Wametupa heshima kubwa sana. Pili, tuna kazi kubwa sana. Kwa hiyo hapa leo najua kabisa tutatoka usiku sana. Yeah, kwa hiyo lakini niko excited. I hope tutapata vipaji vingi. Yeah, ni hilo tu.
Safi. Ommy Dimpoz kwa mara ya kwanza ni jaji wa BSS na kwa mara ya kwanza da unakutana na unyumi mkubwa wa watu ambao unatakiwa uwajaji.
Bwana, sio mchezo. Kazi itakuwa nzito kidogo, lakini ndo kazi. Na hii kwangu mimi ni kama charity, kwa sababu nimetokea kwenye hustle hizo hizo ambazo za jamaa waliokuwepo nje hapo. Kwa hiyo muhimu zaidi itabidi tupambane, tutengeneze star mpya. Hicho ndo muhimu.
Safi. Madam Rita, umepokelewa kwa shangwe kubwa sana na nyimbo nyingi na vijana. Kwanza kukutana na huu umati watoto wamejitokeza wengi.
Ah, huwa wananifurahisha sana na actually I get emotional kwa sababu now I feel ni their love for me, so ni vitu ambavyo vinanifurahishaga sana.
Safi. Christian Bella Obama, mzee wangu, ni mkoa gani kwanza bisha na sisi, mkoa gani kwako uliona una changamoto sana? Ni vipaji vilikuwa vingi kiasi kwamba kuchagua huyu mkali, huyu sio mkali? Ikiwa ni mara yako ya kwanza.
No, Mbeya ilikuwa na vipaji vingi. Ya, ndo
Umati uliouona hapo nje, je, unasemaje?
kwa huwezi kujua, inakuwa ngoja tuone itakavyokuwa. Hauwezi jua, unaweza kafikiria hivi na ikawa tofauti. Unaweza kafikiria kama kawaida na ukaona maajabu zaidi. Kwa na wish vitu viende vizuri.
So far ushapata vijana wale ambao uliahidi kwamba kama utawapata utawachukua?
Tutaanza kuanzia top 20. Unajua hapa ndo tunakuja kumaliza Dar es Salaam, ndo tuanza kuangalia sasa top 20. Kwa kwanza top 20 itakuwa wakali sana. Kwa sababu paka hapa wote ambao tunawachukua ni wakali. Mbeya, Mwanza, Arusha tumechukua wakali sana. Sasa kwa hiyo tutakavyomaliza Dar es Salaam ndo tutaenda kuanza kuenda kwenye top 20, kuanza kuchagua top 20 mpaka top 10. Pale sasa ndo sehemu ambayo nitachagua watu.
Bana, safi, all the best mzee wangu. Mtazamaji, hii ni live kabisa kutokea makumbusho ya Posta hapa Dar es Salaam. Bana, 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 kama kawa, sogea kwanza, sogea, sogea tupige story. Tusikie tupige story. Bana, huyu mtazamaji unayemtazama ni DJ Skadi na sijajua hapa amekuja na Ommy Dimpoz kama manager. Sikia kwenye light watu wakuone bana. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje baba?
Uko vizuri?
Niko poa ndugu yangu.
Na wewe vipi kwenye huu mchakato ama uko na Ommy?
Si unajua mimi ni DJ wa Homie, kwa hiyo nimekuja na Homie, nimekuja kusupport Bongo Star Search kwa sababu ni sehemu ambayo vijana wengi wanatokea hapa. Nimekuja kuwa support. Yeah.
Vipi ukipata pata na watu na ideas za DJ?
Nishapa hiyo idea. Madam nishampa idea na hisi next season anaweza kafanya hii kitu pia. Yeah.
Wewe sije kusikia tukitamani kufungua chuo.
Natamani kiko nimeshakiandaa lakini itakuwa surprise. Yeah, nishafanya research ya vyuo vyote lakini sasa hivi nishafanya research ya vyuo vyote lakini sasa hivi nafanya mpango nikija kufungua kiwe kitu perfect. Yeah.
Sawa, umetisha sana mzee wangu.
I don't know baba.
Asante sana kwa wewe unayetufuatilia live kabisa kutokea hapa. Muda si mrefu shughuli itaanza. Kama unavyoona majaji wakiwa wamejiandaa. Hii ni timu na crew ambayo yote ndio inatengenezwa. Unaona madam pale anatengenezwa tengenezwa kidogo na iko makeup vizuri, lakini pia iko crew kubwa ambayo huwa uioni na iko nyuma ya kamera. Basi ile kamera Ayo TV itakuonyesha hawa watu ndio wanasimamiaga mchongo mzima na
Leo nakuja kuomba kazi kwenu. Shwari. Unaitwa nani? Wanasimamaga hivi.
basi ndio hivyo unavyoshuhudia hapa, ndo watu. Hebu onyesha Tanzania wanaposimama. Obama kakaa hapa kidogo. Edwin, onyesha Tanzania hapa aliposimama Obama ndipo watu waga wanasimama na kinachotokeaga.
Tukija kuomba kazi, tukija kuonyesha vipaji, tunakuja hapa. Unaitwa nani? Mimi naitwa Johnson. Unatokea wapi? Nimetoka Mbagala. Imba. Sijajua kumbe wenye musaliti umezoea. Tisha basi kidogo bwana. Hoi nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulivonibeba miezi 9 tumboni. Pole sana mama. Aiye mama, uko wapi mama? Ayo TV.
Watu zaidi ya 610 wako live wanatazama hii, na nikupeleke tena nje kidogo ukaweze kushuhudia mengine ambayo yanaendelea. Na hii tunakuonyesha namna gani ambavyo BSS kwa mwaka 2020-2021 imejipanga kuhakikisha kwamba haiachi kipaji mtaani, inachukua kila mtu na kwenda naye sawa. Umeshuhudia ni mastaa kadhaa wameshatoka na wako kwenye industry, wanafanya vizuri kabisa na wamepita kwenye BSS.